Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 eneo la Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, mimi ni Skola Kisanga na nakukaribisha katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, mamilioni ya raia nchini Ghana wanapiga kura hii leo katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo, huku upinzani mkali ukishuhudiwa kati ya rais wa sasa wa nchi hiyo Nana Akufo-Addo na mpinzani wake John Mahama.
Rais wa sasa Nana Akufo-Addo na mwenzake mpinzani wa karibu ambaye pia ashawahi kuwa rais wa Ghana ambaye ni John Dramani Mahama wa chama cha National Democratic Congress wanawania kiti hiki.
Raia wa Venezuela wanapiga kura katika uchaguzi mkuu wa bunge ambao unatajwa kukipa chama cha rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro udhibiti ndani ya bunge, huku vyama vingi vya upinzani vikisusia uchaguzi huo. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi avunja rasmi muungano baina ya chama cha rais wa zamani wa taifa hilo Jose Kabila baada ya miaka miwili ya muungano. Lakini hatua hii imepokelewa vipi nchini DRC?
Tumejua kuwa Bwana Joseph Kabila naye anakuwa na mawazo nzuri juu ya Kongo na ataweza mupatia msaada Bwana Felix Tshisekedi nchi ende mbele.
Na rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amemtoa mwenyekiti wa chama cha upinzani ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais. Lakini kabla ya kuanza kuangazia taarifa hizi kwa kina, msikilizaji, nampisha mwenzangu Phyllis Mwatee akusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shaka Skola. Habari kuu asubuhi ya leo, wakili wa Rais Trump Rudy Giuliani ameripotiwa kuwa hospitalini baada ya kupimwa na kupatikana ameambukizwa virusi vya korona. Anapokea matibabu katika hospitali ya chuo kikuu cha Georgetown huko Washington. Hapo awali Rais Trump alituma ujumbe kwenye mtandao wa Twitter kuwa Bwana Giuliani aliambukizwa kwa sababu amejitolea sana bila kuchoka kufunua kile alichokiita tena uchaguzi mbaya zaidi katika historia ya Marekani. Bobi Wine, mgombea wa upinzani wa urais nchini Uganda, ameambia BBC kuwa yeye na wafuasi wake walishambuliwa tena na polisi aliporudi kufanya kampeni huko Luuka alipokamatwa mwezi uliopita. Ameelezea kitendo cha polisi kama cha kinyama na akasema watu kadhaa wamejeruhiwa ikiwa ni pamoja na mwandani wake wa karibu.
I am taking my close friend and confidant
Ninampeleka rafiki yangu wa karibu sana hospitalini kwa sababu leo amepigwa na mtungi wa gesi ya kutoa machozi na akaumia sana. Sio hao wenzangu tu ambao ninafanya nao kazi, ila ni watu wengi wameathirika. Polisi na wanajeshi kwa mara nyingine wamezindua vifaa vyao wanavyotumia kuwajeruhi watu wengi na wengine wamefariki.
and killing others.
Bobi Wine pia amesema kwamba hatakubali Rais Yoweri Museveni kuingilia kati mchakato wa uchaguzi, lakini akasisitiza kuwa watatetea haki zao bila kuhusika na vurugu.
What we are prepared
Tunachojiandaa ni kusimama kwa mujibu wa sheria na kutetea haki zetu.
our life. We know that it's clear Mr.
Hatuamini vurugu, tunadharau vurugu, kwa hivyo hatukusudii kuchukua silaha na kufanya vurugu.
Museveni is not intending to have a election. Therefore, we are not intending to take up arms.
Washauri kutoka Uingereza na Jumuiya ya Ulaya wametoa tafsiri tofauti ya iwapo wanakaribia kukubali makubaliano ya biashara ya baada ya Brexit. Maafisa wa Jumuiya ya Ulaya wanasema wako karibu kumaliza moja ya vizuizi muhimu ambavyo ni makubaliano juu ya haki za uvuvi, lakini upande wa Uingereza umekataa hili. Na maelfu ya watu wamejiunga na sherehe ya mazishi ya rais wa zamani wa Uruguay Tabare Vazquez aliyefariki akiwa na umri wa miaka 80 baada ya kuugua saratani ya mapafu. Bwana Vazquez alikuwa daktari wa saratani pia ambaye alifanya kampeni bila kuchoka dhidi ya tasnia ya tumbaku wakati wa kipindi chake cha muhula miwili madarakani. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Leo hii mamilioni ya raia wa Ghana wanatarajia kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa taifa hilo wa mwaka 2020. Mvutano mkali unatajwa kuwa baina ya rais wa sasa Nana Akufo-Addo wa chama cha NPP na rais wa zamani John Mahama kutoka chama cha NDC. Hata hivyo, Rais Nana Akufo-Addo anakumbana na changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira kwa vijana, tofauti na alivyoahidi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2016, huku rais wa zamani John Mahama akikabiliwa na jinamizi la rushwa ambalo wengi wanasema lilimuondoa madarakani wakati akiwania muhula wa pili mwaka 2016. Ili kufahamu zaidi, awali limezungumza na mwandishi wa BBC Zawadi Mudibo aliyeko nchini humo kufuatilia uchaguzi huo, na anaanza kwa kuelezea hali ilivyo kwa sasa.
Niko katika eneo la Kumasi ambalo ni katika mkoa wa Ashanti na ni mojawapo ya mikoa 16 ambayo imeweza kutengwa katika utawala wa taifa la Ghana, na ndilo eneo ambalo lina wapigaji kura wengi zaidi katika taifa hili ambao ni takriban wasajiliwa milioni 3 hivi. Na hali imekuwa shwari. Vigogo wawili wa siasa ambayo ni rais wa sasa ambaye ni Nana Akufo-Addo wa chama cha New Patriotic Party na mwenzake mpinzani wa karibu ambaye pia ashawahi kuwa rais wa Ghana ambaye ni John Dramani Mahama wa chama cha National Democratic Congress, wanawania kiti hiki.
Na pengine vituo vya kupiga kura vinatazamiwa kufunguliwa majira yapi mpaka majira yapi, Zawadi Mudibo?
Naam, kura zitaanza saa 1 za asubuhi na zitaenda hadi saa 11 za jioni ambazo ni saa za hapa Ghana, na nikutajie tu kwamba Ghana iko masaa 3 nyuma ya eneo la Afrika Mashariki. Na pia ni kwamba kuna wasajili milioni 17 ambao wamehitimu kupiga kura katika kura za mwaka huu, na tunatarajia kwamba hali itakuwa ni shwari Ghana kama ambavyo baadhi ya wasikilizaji wetu wanajua ni kwamba ni taifa ambalo halijakuwa na historia ya vurugu katika kura. Na rais wa taifa hili hapo jana aliweza kutoa hotuba kwa umma na akasema kwamba kila mmoja ajitokeze apate kupiga kura, na maafisa wa polisi au jeshi la polisi wataweza kuhakikisha kwamba kila mtu anapata usalama katika shughuli hii, na yeyote ambaye atajaribu kuzua vurumai atakabiliwa vilivyo na mkono wa sheria.
Na tunaona Nana Akufo-Addo, rais wa sasa, na mpinzani wake mkuu John Mahama kama ulivyomtaja hapo awali, na yeye aliwahi pia kuongoza taifa hilo la Ghana kama rais, wakionekana ni wenye upinzani mkubwa kweli kweli. Unaona kuna uwezekano wa kura hii kaingia duru ya pili pengine?
Upo uwezekano kwamba kunaweza kukakuwa na duru ya pili ya kura iwapo maeneo ya Accra na eneo hilo la kati, mikoa hiyo miwili, hakutakuwepo na mshindi bayana. Hii ni kusema kwamba katika eneo zima au taifa zima vyama hivi tanzu ambavyo ni NDC na NPP bado vinashikilia uongozi katika mikoa tofauti tofauti, na hali hiyo haijabadilika. Lakini iwapo kutakuwa na utofauti wa ni nani atakayeshinda katika mkoa wa kati na mkoa wa Accra ambao ni mji mkuu wa taifa hili, basi huenda basi kukakuwa na ile duru ya pili, manake hakuna yeyote ambaye anaweza akasema kwamba yeye anatawala katika mikoa hii. Kila mmoja anatarajia, kila mmoja anaomba.
Ni mwandishi wa BBC Zawadi Mudibo kama nilipozungumza naye hapo awali kutoka nchini Ghana. Raia wa Venezuela nao wanapiga kura katika uchaguzi wa bunge ambao unatajwa kumpa rais wa nchi Nicolas Maduro udhibiti wa chombo pekee ambacho bado kinadhibitiwa na upinzani, huku vyama vingi vya upinzani vikisusia uchaguzi huo. Mgomo huo unaongozwa na kiongozi wa upinzani Juan Guaido ambaye amekuwa katika mapambano ya miaka miwili ya madaraka ya bwana Maduro. Wanamshutumu na serikali yake kwa kuingilia mchakato wa uchaguzi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameelezea uchaguzi huo kama udanganyifu na ujanja baada ya kupiga kura ya Rais Maduro, na uchaguzi huo unaashiria mwanzo wa enzi ya kupona kwa Venezuela.
Dije, llegó el día.
Siku imewadia, wakati umewadia. Tumekuwa na uvumilivu, busara ya kungojea saa hii, kungojea siku hii na kuachana na bunge hilo lenye balaa. Ninatoa wito kwa upinzani kuacha njia ya msimamo mkali na kuchukua faida ya kushindwa kwa Donald Trump kutoa ajenda ya uingiliaji wa Marekani. Kwa kusema kwa sauti moja, tunaitaka serikali mpya ya Marekani ya Joe Biden kuondoa vikwazo vyote. Kwa sauti moja, wacha tuwadai kuondolewa vikwazo vyote kwa jina la Venezuela.
Todas las sanciones.
Rais huyo wa Venezuela Nicolas Maduro akizungumza baada ya kupiga kura. Marekani na zaidi ya nchi nyingine 50 zinamtambua Bwana Juan Guaido kama kiongozi halali wa Venezuela. Baada ya karibu miaka miwili ya kutumika pamoja katika serikali ya muungano, Rais Felix Tshisekedi ameamua kujitenga na chama cha rais mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila, ambao walikubali kutumika pamoja baada ya kupeana madaraka mwaka 2018. Tshisekedi amekosoa chama cha Kabila kumzuia kutumika vizuri na sasa anapanga kuunda serikali yake mpya na kuvunja bunge. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbelechi Msoshi na taarifa zaidi.
Être exhaustif dans cette énumération.
Ni baada ya wiki 3 ya mazungumzo na vyama vya kisiasa pia makundi kadhaa ya kijamii kuhusu hali ya siasa nchini na serikali yao ya pamoja walioundwa na Rais mstaafu Joseph Kabila. Ndio katika hotuba yake ya karibu dakika 30, Rais Tshisekedi aliamua kujitenga na muungano wa vyama vilivyomsapoti Rais mstaafu Joseph Kabila, akiukosoa kumzuia kuboresha maisha ya Wakongomani ijapo ndio ilikuwa kipaumbele yake. Sasa amepanga kuunda serikali mpya na kutafuta bunge lenye litamheshimu, kwani kwa sasa ni chama cha Kabila ndo kinatawala bungeni.
La majorité parlementaire actuelle, conformément aux dispositions de l'article 78, alinéa 2 de la Constitution, il sera chargé d'identifier une nouvelle coalition réunissant la majorité absolue des membres au sein de l'Assemblée nationale.
Kwa kuwa wingi wa bunge hili halina tena maana, nahitaji sasa kupata bunge jipya. Kwa hivyo nimeamua kuteua mtu ambaye kulingana na kipengele cha 78 cha katiba atakuwa na jukumu la kutambua wabunge ambao wanataka kujiunga nami ili tupate wingi wa wabunge, na tutaunda serikali mpya ambayo itaapishwa haraka ili nisaidie kutekeleza programu yangu ya miaka iliyobaki na tujibu matakwa ya raia.
C'est avec cette nouvelle coalition que le gouvernement qui sera mis en place au plus vite conduira son action du peuple.
Kisha hotuba hiyo ya Rais Felix Tshisekedi, mamia wanamemba wa chama chake yani UDPS waliingia mitaani kufanya kelele wakisema ya kwamba wameona sasa wokovu, na Rais Felix Tshisekedi aliwaahidi katika lugha nne za taifa kama ameanza kazi sasa.
Wandugu wapenzi, musimame, kazi ya nchi inaanza. Bampangi ya Luzolo, beno telama, kisange banda. Bana betu batuibwe jukani.
Kwa mujibu wa shirika la raia nchini, Rais Felix Tshisekedi kweli ana haki ya kujitenga na muungano huu wa vyama vilivyomsapoti rais mstaafu, lakini lazima Kabila, ikiwa anataka mabadiliko nchini, asaidie Tshisekedi kuwashawishi wanabunge wa muungano huu. Jean-Claude Katende ni mwanamemba wa shirika la raia.
Na sisi tunashukuru ile kwa sababu inakuwa na hekima na inapatana tena na amri kubwa ya Kongo. Lakini tumejua kuwa Bwana Joseph Kabila naye anakuwa na mawazo nzuri juu ya Kongo na ataweza mupatia msaada Bwana Felix Tshisekedi hivi wao wote pamoja wapate kufanya hivi nchi ende mbele.
Rais Tshisekedi alishindwa kupata viti vingi katika bunge baada ya uchaguzi wa mwaka 2018 na alisaini makubaliano na rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila ambaye chama chake kilipata wanabunge wengi na kuunda serikali ya muungano.
Taarifa yake Mbelechi Msoshi kutoka Kinshasa inanifanya mimi nirejea hapa studioni. Kulia kwangu amefika mwenzangu.
Oh yes.
Oh yes, kumbe hujaiacha David. Tunakwenda viwanjani, kipenga kinalia. Oh yes.
Oh yes. Asante sana Skola, na bila shaka hujambo msikilizaji. Tuanze na kuangazia matokeo ya michezo mbalimbali iliyopigwa usiku wa kuamkia leo. Kwa ufupi kabisa, Yanga ya Tanzania ikaichapa Ruvu Shooting 2-1. Kwingineko England, West Bromwich Albion ikala goli 5-1 dhidi ya Crystal Palace, Sheffield 1, Crystal Palace, Leicester City 2, Tottenham Hotspur 2, Arsenal 0, Liverpool 4, Wolverhampton Wanderers 0. Matokeo mengine basi tembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Wakati huo meneja wa Arsenal Mikel Arteta ameapa kupigana vilivyo licha ya kuwa na mwanzo mbaya kwa the Gunners kwenye zaidi ya miaka 45 kwenye ligi kuu soka England. Kikosi cha Arteta kilipata kichapo cha sita kwenye ligi ya Premier msimu huu kwa kunyukwa 2-0 dhidi ya Spurs ya Mourinho. Matokeo hayo yanaacha Arsenal katika nafasi ya 15 ikiwa na alama 13 tu katika michezo 11. Baadhi ya mashabiki wa Arsenal wasio na uvumilivu Skola wameanza kubeba mabango ya Arteta out.
Yale yale.
Yale yale. Sasa sijui namtaka nani ama waniajiri mimi nikafundisha soka.
Tafadhali.
Katika riadha, Kibiwott Kandie wa Kenya ameweka rekodi mpya ulimwengu ya nusu marathon baada ya kupata ushindi mzuri huko Valencia. Kandie ametumia dakika 57 na sekunde 32 kukamilisha maili 13.1. Mchezaji huyo mwenye miaka 24 alishinda kwa sekunde 5 zaidi dhidi ya Jacob Kiplimo wa Uganda.
Lakini Tanzania Pambana kidogo, walau tumeingia kwenye ile nafasi ya wale 10.
Ronald Kwa kweli nimeona watu wanajitahidi na labda siku za mbeleni huenda mambo yakawa tofauti zaidi.
Tuko vizuri, sema tu tofauti. Unajua huu mchezo wa mbio bwana, na uelewa vizuri. Yaani tofauti imekuwa ni zile tu dakika, kwa sababu tumeona kidogo walau wameenda wengine sekunde ya
Na hapo si sekunde, wengine wanapishana kwa sekunde, sekunde 10, na ndio ushindi wenyewe huo.
kabisa.
Na hapo siwezi kubishana nawe Skola kwa sababu ni mfukuza upepo. Kwa ufupi, tetesi za soka, mkurugenzi wa Paris Saint-Germain Leonardo amesema klabu hiyo inapiga hatua wakati inapoendelea kutafuta mbinu za kumshikilia mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe mwenye miaka 21. Ni hayo tu michezoni. Skola, nikutakia asubuhi njema.
Mbappe ananifurahisha kwa sababu watu walijua pengine alipotamba sana kwenye kombe la dunia, pengine baadaye tusingemuona. Unajua kuna watu wana tambo zao za msimu, lakini anatuonyesha kwamba alikuwa na kitu baba.
Ni miongoni mwa vijana ambao wanavutia vijana wengine kwa sababu wana kile kinachoitwa kujituma, na ndicho ambacho huenda kikaa kinampa nguvu siku hadi siku.
Shukrani. Matangazo ya msikilizaji ni Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na miongoni mwa habari kubwa asubuhi ya leo, mamilioni ya raia nchini Ghana wanapiga kura leo katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo, huku upinzani mkali ukishuhudiwa kati ya rais wa sasa wa nchi hiyo Nana Akufo-Addo na mpinzani wake John Mahama. Raia wa Venezuela wanapiga kura katika uchaguzi wa bunge ambao unatajwa kukipa chama cha rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro udhibiti ndani ya bunge, huku vyama vingi vya upinzani vikisusia. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi avunja rasmi muungano baina ya chama cha rais wa zamani wa nchi hiyo Jose Kabila baada ya miaka miwili ya muungano. Na rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amemteua mwenyekiti wa chama cha upinzani ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais visiwani humo. Hii ni BBC. Na unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 na dakika 16 eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Mimi ni Skola Kisanga. Suala la kuhamishwa wananchi kutoka makazi duni mjini Kigali na kupelekwa katika makazi ya kisasa linazidi kuvuta hisia tofauti miongoni mwa wakazi wanaotakiwa kuhama kuhusu njia ya kuwafadhili mali zao. Serikali inawashurutisha kuhifadhiwa katika nyumba inazosema ni za kisasa. Baadhi wamechagua kuhamia katika nyumba hizo, huku wengine wakisema nyumba hizo hazitimizi vigezo vya nyumba za kuishi familia na kuomba pesa. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana amekuwa akifuatilia sakata hilo na ametutumia taarifa ifuatayo.
Iki ni icyumba cy'uburiri.
Hiki ni chumba changu. Hapa ni sebuleni na hapa ni sehemu ya kuoshea vyombo.
Uyu ni umugezi.
Bi Vestine Nzaituriki akinionyesha sehemu mbalimbali za nyumba aliyopewa kama fidia ya nyumba yake iliyobomolewa katika moja ya mitaa yenye makazi duni. Nyumba hizi mpya na za kisasa zilijengwa katika mtaa wa Busanza mjini Kigali. Nyumba aliyopewa ina chumba kimoja na sebule, huku akiwa na familia ya watu wanne.
Iyi salo ni nini.
Nitajaribu kuirekebisha. Mfano, hii sebule ni kubwa, nitaigawa mara mbili ili nipate chumba kingine kwa ajili ya watoto wangu wawili. Nilikubali hii nyumba kwa sababu sikuwa na la kufanya.
Aha ngaha nahakorera salo.
Watu takriban 1500 ndio wanaotakiwa kuhama kutoka makazi duni na maeneo ambayo serikali inasema yanaweza kuweka maisha yao hatarini, lakini ni makumi ya watu waliokwisha hamia katika makazi mapya. Wengi walikataa fidia hiyo ya nyumba wakisema japo ni za kisasa, lakini hazikidhi vigezo vya nyumba za kuishi familia ya watu wengi. Samuel Yakaremye ni miongoni mwa waliokataa kufidiwa nyumba.
Ziriya nzu twarazisuye.
Awali tuliweza kuzuru nyumba hizo mpya, lakini hakika ni vigumu kukubali kuishi katika nyumba ya chumba kimoja kwa mtu mwenye watoto wavulana na wasichana.
Ibyumba bitatu.
Ripoti huru kuhusu utekelezwaji wa sheria ya kuhamisha watu ilibainisha kuwa asilimia 66 ya wananchi hawafurahii jinsi sheria ya kuhamisha inavyotekelezwa. Katika mkutano wa kutuliza hisia za wakazi hao, waziri wa mambo ya ndani Anastasi Shyaka alisema serikali itaendelea kufanya mazungumzo na waliokataa mpango huo wa kuhamisha hadi kupata suluhu la swala hilo.
Ni taarifa yake Yves Bucyana kutoka nchini Rwanda. Na tukitoka huko sasa tuelekee nchini Tanzania, hasa visiwani Zanzibar, tukiangalia taarifa kuhusiana na chama cha ACT Wazalendo. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amemteua mwenyekiti wa chama cha upinzani ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais visiwani humo. Awali chama hicho kikuu cha upinzani kilikataa kuyatambua matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kusema kwamba yalikuwa batili, lakini chama hicho kimeongeza kwamba baada ya majadiliano ya muda mrefu kwa pamoja na kupokea maoni ya wanachama wake, kimeamua kuungana na serikali ya chama tawala kwa ajili ya kuendesha nchi. Awali alitangaza uamuzi wa kuungana na serikali ya CCM. Katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu anasema uamuzi huo umeridhiwa na kamati kuu ya chama baada ya kutafakari kwa kina. Lakini pia Ado anasema kwamba uamuzi huo sasa pia utawezesha madiwani, wabunge wa baraza la wawakilishi na wabunge kupitia chama hicho kuweza kushiriki kwenye vyombo vya uwakilishi ili kuweza kuendeleza mapambano.
Kamati kuu ya chama chetu imefikia maamuzi haya baada ya kufanya tafakuri ya kina, lakini pia kamati kuu imekwenda kuwasikiliza wanachama, hasa katika maeneo ambayo yamepata madhira makubwa zaidi katika uchaguzi huu, kusikiliza maoni yao ni yapi katika kitendawili hiki. Lakini pia tumewashirikisha viongozi wetu katika ngazi mbalimbali, na tunafarijika kwamba licha ya changamoto yote inayotukabili, maoni ya viongozi wengi na wanachama wengi tuliowashirikisha ni kwamba twendeni mbele, tuwaruhusu wawakilishi wetu washiriki katika vyombo vya uwakilishi na pia tushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar.
Katibu mkuu wa ACT Ado Shaibu. Na leo katika gumzo basi tunajadili suala hili la limepokelewa vipi kwa visiwani Zanzibar, na awali nimezungumza na Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa pamoja na Daktari Mzuri Isa, mkurugenzi wa chama cha waandishi wa habari wanawake Zanzibar, ambaye pia ni mchambuzi wa siasa na ambaye yeye anaanza kwa kuelezea hatua hii imepokelewa vipi visiwani humo.
Kwa ujumla mimi nimejaribu kutafakari, lakini pia na kuuliza baadhi ya watu ambao tuko karibu, na tokea awali kwa kweli mazungumzo yalikuwa ni kwamba yalielekea kushauri sana ACT wakubali kuingia katika serikali ya pamoja. Kwa hiyo kwa ujumla naona amepokelewa vizuri, na niliwahi kumwona kuna mtu nakumbuka alikuwa akipinga, lakini naona sasa hivi amebadilisha mtazamo, na nikamuuliza kwa sababu gani, akaniambia tunaona Dr. Mwinyi ameanza vizuri, kwa hiyo ni vizuri kwa kweli na ACT wako join hand.
Saidi Msonga, mimi nakuja kwako. Hili labda swali kubwa ambalo mtu anaweza kajiuliza, lilitazamiwa?
Bila shaka kwa sababu ya siasa za visiwa vya Zanzibar, kila mara baada ya uchaguzi zimekuwa ni siasa ambazo joto lake limekuwa ni kubwa na kulipoza kwake inahitaji busara ya hali ya juu sana, kama hii ambayo tumeishuhudia hivi sasa ikifanywa baina ya viongozi wakuu wa vyama hivi kuweza kuchukua, hususan chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, kuchukua maamuzi ya kuridhia kushusha joto la siasa za Zanzibar, ambayo uamuzi huo kwa kweli umelenga zaidi katika kuponya majeraha ambayo mara nyingi huwa yanatokea baada ya zoezi la uchaguzi. Kwa hivyo baada ya uchaguzi kwa kweli na yaliyotokea, ilitazamiwa kwamba ingebidi wakae katika meza, na kwa kuwa tayari Rais Dr. Hussein Mwinyi alifungua milango mapema ya kuwakaribisha wenzao, na nadhani wamelichukulia hilo kwa uzito wa kipekee kwa maslahi mapana ya Zanzibar na kuamua kuchukua uamuzi huu.
Naam, pengine Bi Mzuri, hili lilitakiwa kuja mapema zaidi unadhani, ama ni wakati ambao ni muafaka zaidi tofauti na vile ambavyo watu walitazamia, labda baada tu ya uchaguzi, baada tu ya Dr. Mwinyi kuweza kutangazwa na akasema kwamba yuko tayari kuunda hii serikali na kufanya kazi hata na wapinzani wake. Lilichelewa ama unadhani limekuja wakati ambao ni sahihi?
Nadhani ni wakati sahihi kwa sababu iliwapa muda vizuri watu wa upinzani kutafakari, na nilivyosikia walikuwa wanakusanya maoni kutoka Pemba mjini, vijijini na Unguja, lakini pia kuwatembelea wale watu ambao wameathirika kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia ni mwanzo wa utendaji wa Dr. Mwinyi na kuweza kuona mwelekeo wake, na nadhani mambo ambayo ameyafanya yanafurahisha sihaba ya mambo ya kupambana na rushwa, mambo ya kuruhusu Na mambo pia ya kutoa nafasi ya watu kujieleza.
Bagina Saidi Msonga, tumeona mara zote kumekuwa kuna malalamiko hasa upinzani, na si Tanzania peke yake, tunaweza tukasema hata Afrika na ikiwezekana ulimwenguni kote kwa ujumla wake, mara zote wamekuwa wakinyoshea kidole serikali ambayo ni tawala ama imekuwa madarakani kwa muda mrefu, na tumeona malalamiko yalikuwa ni mengi sana hata katika uchaguzi mkuu uliopita nchini Tanzania, na awali msimamo wa ACT Wazalendo ilikuwa hawakubaliani na matokeo, lakini ukiangalia barua walioiandika wanasema chaguzi zilizokuwa bora ni za mwaka 2010 na hata 2015 ambao tunakumbuka ulifutwa na walisusia, hawakuweza kushiriki katika hatua ya pili ya kuweza kurejelewa. Nadhani kama wamekuwa wakiona chaguzi ziko namna hii, nini ambacho kimeweza kuwafanya kwa safari hii kuweza kukubali na kukubali kuweza kufanya pamoja kazi na serikali ya Chama cha Mapinduzi?
Kimsingi uchaguzi ni tukio la kisheria. Kwa mantiki hiyo basi, inapofanyika maana yake ni kwamba ni lazima sheria zilizotungwa na kuwepo kwa ajili ya kuongoza tukio hilo la uchaguzi zifuatiliwe kwa umakini, na malalamiko kimsingi huwa yanatokana pengine na ukiukaji wa sheria katika baadhi ya maeneo. Sasa kwa suala la Zanzibar, kiukweli hatua hii inatoa picha na mwanga wa ukomavu zaidi wa kisiasa, hasa kwa chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu kimeona kwamba ni muhimu kushirikiana na serikali iliyopo madarakani kwa upande wa Zanzibar ili kwa pamoja waweze kutafuta mustakbali sahihi wa namna gani ya kutengeneza mifumo imara na itakayoaminiwa zaidi na wananchi. Kwa hivyo imekuwa ni busara kwa wao kuwa sehemu ya kufanya marekebisho hayo kwa kushiriki katika serikali na kuweza kutengeneza utaratibu mzuri hapo baadaye ili kuondosha hiyo hali ya malalamiko ambayo huwa inatokana na mfumo wenyewe wa sheria za kuendesha masuala ya uchaguzi.
Na katika hilo umetaja masuala ya busara, na pia katika barua yao imesema watakachokiangazia zaidi watahitaji busara, lakini bado wanalia na uwepo wa tume huru ya masuala ya uchaguzi. Unaliona hili likienda kutekelezeka vipi, Saidi Msonga?
Linaweza likatekelezeka ikiwa kama nia njema itaendelea kuwepo, kwa sababu hatua kama hizi, kuanzia hatua ya awali ya Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufungua milango ya mashirikiano, ni hatua ambayo iliashiria nia njema, na hiki walichokifanya ACT Wazalendo ni mwendelezo wa nia njema. Kwa mantiki hiyo, kwa kuwa tume ya uchaguzi imekuwa ni sehemu ya malalamiko, kama nilivyosema kwamba ndio chombo ambacho kinasimamia uchaguzi kwa mujibu wa sheria zilizopo, inaonyesha pia kama kutakuwa kuna ushirikiano mzuri katika kutengeneza masala haya kwa mustakabali wa baadaye wa visiasa za Zanzibar. Ni fursa ya kipekee sasa imepatikana kwa pande zote mbili na wadau wa siasa kwa ujumla kuweza kushiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba kama kuna kufanyika maboresho mazuri katika eneo hilo la sheria zinazosimamia uchaguzi, basi hiyo itakuwa ni jambo jema, kwa sababu kiasi cha watu kukaa na kujadiliana.
Bi Mzuri, na kuja kwako, tofauti ya kisiasa visiwani Zanzibar, hasa wakati wa kipindi cha uchaguzi, kuna wakati huonekana ikiathiri watu kila mmoja, lakini hasa wanawake. Kuna ambao pewa talaka na chama cha upinzani tunaona sasa ni kama tofauti zinakwisha na kukubali kuunda hii serikali ya umoja wa kitaifa. Kitasaidia vipi sasa utulivu na maendeleo ya wanawake visiwani Zanzibar?
Kwa kweli maendeleo ya wanawake saa nyingine yana uhusiano sana na maendeleo ya kwa ujumla. Kwa hiyo kama kutakuwa na utulivu lakini na maendeleo, wanawake pia watanufaika sana, kwa sababu hilo hasa ndio lengo kuu, na ni vizuri hivi vyama vimeona hilo, kwa sababu wote wanaonekana wana nia safi, kama tofauti ni jinsi gani ya kufika huko. Kwa hiyo hiyo yote kufika huko, basi ndio malengo ya wanawake. Wanawake ndio maskini zaidi, wanawake ndio ambao wanapata ukatili wa kijinsia zaidi kama ulivyoona. Lakini sasa kuwa kuna utulivu na maridhiano na mambo mengi yakibadilika, yakiweza katika hali ya usawa na uhasama kuondoka na chuki ile kubwa ambazo zipo, kwa kweli wanawake watafarijika sana, na kisiasa wataweza kushiriki vizuri, kwa sababu mara kwenye vurugu inakuwa wanawake wanajiuliza mara mbili, kweli mimi niweze kushiriki, kwa mfano kuwa kama wakala, kweli mimi naweza kuwa hivi, naweza kuwa. Kwa hiyo nakuta wanajitenga tu kwenye kushiriki katika nafasi hizo za kisiasa, na kiuchumi ndio hali kadhalika pia.
Ni Daktari Mzuri Isa huyo pamoja naye Saidi Msonga tukiangazia hilo la huko visiwani Zanzibar baada ya rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi kumteua Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais. Na ndio tamati, msikilizaji, ya matangazo haya ya Amka na BBC yaliyosimamiwa na David Nkya, fundi mitambo amekuwa ni Esther Luambano. Kwa niaba ya mwenzangu Phyllis Mwatele kusomea muktasari wa habari kuu za ulimwengu, mimi ni Skola Kisanga. Msikilizaji, na hapo jioni usiache kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia na kufuatilia taarifa zote kwenye mitandao yetu ya internet, lakini pia Facebook pamoja na Instagram BBC Swahili. Kwa heri.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.